Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ndugu zangu, karibuni tena kwenye channel yetu ya Nuhu Online TV. Leo tutakuwa tukizungumzia jambo lenye hatari kubwa linaloendelea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, hasa YouTube, utapeli wa crypto. Ikiwa wewe ni mpenzi wa biashara za crypto au hata kama unaanza tu kujifunza kuhusu dunia hii, basi video hii ni muhimu sana kwako. Tutakuonyesha jinsi utapeli huu unavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kujiokoa. Moja, hii jinsi utapeli unavyofanya kazi. Hebu tusimame kwa kidogo tu na tuangalie mfano mmoja maarufu wa udanganyifu huu unaoenea kwenye YouTube. Huu ni ujumbe ambao umekuja kuwatapeli wengi. Picha inaonyesha mfano wa ujumbe wa udanganyifu katika maoni ya YouTube. Thanks for sharing it with us. Could you help me with something unrelated? I have a OKX wallet with some USDT, and I have the seed phrase, copper lesson reflect debris hat badge bounce harvest trumpet ceiling rose wild. What is the best way to send them to BitGet? Kwa kuonekana huu ni ujumbe wa msaada na inaonekana kama mtu anataka kujua njia bora ya kutuma crypto kutoka kwenye wallet yake. Lakini kuna kitu cha ajabu hapa. Wakati mtu anakuambia kuwa ana seed phrase yako na anakuhitaji ili apeleke crypto kutoka kwenye wallet yake, unapaswa kuwa na shaka kubwa. Kwa nini? Kwa sababu seed phrase ni funguo zako za akaunti yako ya crypto. Hii ni njia mojawapo ya udanganyifu wa kisasa. Hii ni mbinu inayotumiwa na wahalifu ili kuchukua fedha zako bila wewe kujua. Mbili, kwa nini seed phrase ni muhimu na hii ni hatari? Kwa wale ambao hawajui, seed phrase ni seti ya maneno muhimu ambayo inatoa ufunguo wa kipekee kwa akaunti yako ya crypto. Kumbuka, seed phrase ni kama nambari ya siri ya akaunti yako ya benki. Ikiwa mtu ana hiyo seed phrase, anakuwa na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako, kuona pesa zako na kuhamisha kila kitu kilichomo. Video inaonyesha picha ya wallet ya crypto na kisha picha ya maneno ya seed phrase na picha ya mtu akichukua pesa kutoka kwenye wallet ya mwingine. Kwa hiyo, mtu anapokupa seed phrase yako au unaposhirikiana nayo, unamruhusu kupata udhibiti kamili wa akaunti yako. Hii inamaanisha kuwa ataweza kuchukua pesa zako kwa urahisi bila wewe kujua. Na hapa ndipo udanganyifu huu unavyokuwa na hatari kubwa. Wahalifu wanaweza kuanzisha uhusiano na wewe, kukufanya uamini kuwa wanakusaidia, lakini kwa kweli wanataka kupata na kutumia seed phrase yako ili kuchukua fedha zako. Tatu, jinsi utapeli unavyoendelea. Hii uwepo wa pesa katika wallet. Sasa hapa ndio wahalifu wanapata njia ya kuaminisha kuwa wallet yao ni halali. Wanaweza kuonyesha kwamba kuna pesa nyingi kwenye wallet yao, lakini hii ni mbinu ya kuwaonyesha watu kuwa wallet hiyo ni salama na inaweza kutumika. Hii ni njia ya kuaminisha kwamba wanahitaji msaada wako ili waweze kutuma crypto kutoka kwenye wallet yako. Video inaonyesha wallet ambayo inaonekana ina pesa nyingi, lakini wakati mtu anajaribu kuweka pesa, kwa mfano Tron, pesa hizo zinapotea kwa haraka. Kwa mfano, unapojaribu kuweka pesa zako kwenye wallet hii kama Tron, huna habari kuwa fedha zako zipo kwenye mtego. Hii ni mbinu nyingine ya wahalifu ambapo wanakuonyesha kuwa wallet ina fedha, lakini ukijaribu kuweka pesa zako, unapata kwamba zinachukuliwa haraka na wahalifu. Nne, hii jinsi ya kuepuka huu utapeli, hatua muhimu za kujilinda. Je, unajiuliza nini cha kufanya ili kujilinda dhidi ya udanganyifu huu? Hapa kuna hatua muhimu za kufuata ili kuhakikisha usalama wa crypto zako. Moja, kamwe usishiriki seed phrase yako. Seed phrase yako ni kitu muhimu na cha siri. Kamwe, kamwe usishiriki seed phrase yako na mtu yeyote. Hata kama mtu anasema kwamba wanahitaji kusaidiwa na hilo, hiyo ni ishara moja kubwa ya utapeli. Hakuna sababu ya kutoa seed phrase yako kwa mtu yeyote. Mbili, tumia two-factor authentication 2FA. Chukua hatua za ziada za usalama kwa kuweka two-factor authentication 2FA kwenye akaunti zako za crypto. Hii ni hatua muhimu ya kuongeza usalama kwa kuwa hata kama mtu anajua neno la siri la akaunti yako, bado itahitaji msimbo mwingine wa usalama ili kuingia. Tatu, epuka kuamini watu wasiojulikana. Hakikisha unatumia vyanzo vya kuaminika tu kwa msaada na ushauri kuhusu crypto.
Usikubali kuamini kila ujumbe au pendekezo kutoka kwa watu wasiojulikana. Ikiwa mtu anakutumia ujumbe kama huu wa udanganyifu, ripoti kwa haraka kwa YouTube na kuwaelimishe wengine. 4. Hakikisha kwenye tovuti rasmi za crypto. Unapohitaji kufanya miamala ya crypto, hakikisha unatembelea tovuti rasmi za crypto na utumie programu za kuaminika. Usifungue link yoyote isiyo rasmi au isiyojulikana. Hii ni njia nyingine ambayo wahalifu hutumia ili kupata ufikiaji wa akaunti zako. Kumbuka, crypto ni biashara nzuri, lakini pia inahitaji uangalifu mkubwa. Hii ni dunia ya hatari na wahalifu wanajua jinsi ya kukudanganya ili wachukue mali zako. Hivyo basi, usikubali kamwe kutoa seed phrase yako na hakikisha unafanya miamala yako kwenye vyanzo vya kuaminika. Asante kwa kutazama video hii. Kama umependa, tafadhali share video hii na marafiki zako ili kuelimisha wengine kuhusu utapeli huu wa crypto. Usalama wa crypto yako upo mikononi mwetu. Tutaonana kwenye video nyingine.